Kaka, sikutaki tena, sikutaki.
Hivi unajua unatamka kauli nzito sana hizo?
Ushawahi kupenda mahali ambapo usipojua kwamba wewe unapendwa?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Najua utashangaa, ndio maana umestaajabu. Nazungumzia kuna binti nimempenda, nataka ujaribu kufuatilia mwenendo wake ama uweze kujua mazingira ya kazi anazofanya, familia inayomzunguka. Kwa sababu gani? Nahitaji kuishi naye.
Mimi mwanzo, unajua tena namna nilivyokuzoea na hizi kazi zetu, na pia vile vile nilikuwa najua leo tutakuwa tuko kwenye mrengo ule ule, lakini leo nimekutana na vitu tena vingine tofauti kabisa, yaani sikutegemea kabisa.
Naelewa sana, lakini sasa kwa sababu ndio maana nikaona uweze kulifuatilia. Unajua tushazoea wale unakamata, anakuja, unapiga, anaondoka, lakini sasa hapa imekuwa ni vingine. Nataka niishi naye kwa sababu na uwezo wa kumtoa kwenye ile hatua aliyokuwa nayo, nikambadilisha, tukaenda sawa.
Sitaki kukiri kwamba nitashinda, sababu sifa kuu ya wanaume kwanza ni kutokukubali kukwama au kufeli. Kwa hiyo acha niseme kwamba nitaweza. Ila naweza kumuona.
Vipi? Mbona mwangalia sana huyu dada? Unamfahamu?
Ndio namjua, kwani wewe humjui?
Mimi mbona simjui?
Cha kwanza, anapenda sana kufuatilia maisha ya watu. Cha pili, simpendi, yani ananikera. Ningekuwa tu na uwezo kidogo hivi wa kumfanya nisimuone, ningeshafanya.
Wewe. Hivi unajua unatamka kauli nzito sana hizo, kwamba ungekuwa na kitu cha kumfanya ili usiwe unamuona.
Ndiyo, ni nzito.
Kwa kipi kikubwa alichokukosea?
Unaona leo hii ni mara ya tatu nimekutana naye leo. Yaani kuna siku nimekutana naye njiani ananiambia, "Je, unajua we dada, wewe si ndio ulifumaniwa juzi?" Nikamwambia, dada, sio mimi, labda umenifananisha. Haya, mara wewe unamwacha bwana wako kwa ndani unaenda kukitembeza. Haya, kwa bwana yupi niliye naye mimi jamani?
Bwana kufumaniwa. Wewe huyo.
Mimi huyo shoga yangu.
Watu kwa lini una bwana?
Ndo hapo nikuulize, wakati wewe unajua kabisa nakaa pale kwetu na babangu.
Hapo kutakuwa kuna kitu ambacho mimi sikijui.
Kitu gani? Unajua kabisa mimi siwezi kukuficha kitu chochote kile. Nikufiche kitu gani?
Sasa ikiwa wewe haunifichi chochote, haya mengine yanayozungumzwa yanatokana na nini?
Sielewi, ila ndio hivyo tu, mimi nilikutana naye akaanza kuniambia hivyo.
Mimi nakuwa na wewe wakati mwingi sana. Yaani mara nyingi natembea na wewe, naongozana na wewe. Isije kama mwenzangu una tabia ambazo ni chafu kiasi kwamba tukawa tunapopita barabarani tunarushiwa maneno kwa sababu yako. Nakuwa na wewe ndio muda mwingi sawa, lakini pengine huyu dada anakujua kushinda hata ninavyokujua mimi. Yaani ninaomba tu nikushauri, kama kuna vitu vibaya ambavyo unavifanya chini chini, naomba uache, kwa sababu unavyosema wewe vibaya ndivyo na mimi ninavyosemwa, kwa sababu mimi na wewe ni marafiki.
Kwa hiyo umeona uanze kumuunga mkono na wewe.
Sina maana hiyo. Sijasema kwamba labda una mambo mabaya unayoyafanya.
Nimesema labda kama kuna vitu vibaya ambavyo unavifanya vya chini chini, uache.
Nikuulize kitu. Kitu gani ambacho mimi nakifanya ambacho akipendezwi na jamii wakati masaa 24 tunakopoa wote?
Yawezekana mimi ni rafiki yako. Hivi unajua mbea ni nani? Mbea siku zote hasemi uongo, bali mbea huwa anatoa taarifa ambazo hatakiwi kuzitoa yeye.
Nisikilize shoga yangu nikwambie. Mimi naona tu niishie hapa. Wewe kama utaenda tu nenda mwenyewe, au kama kuna siku nyingine tunaweza kwenda tutaenda, lakini leo naomba tu niishie hapa.
Yaani kwa maana hiyo tulipokuwa tunaenda tuishie hapa.
Huyo alopita kashanikera, bado tena naona unanichefua.
Nikwambie kitu, mimi nitabaki kuzungumzia ukweli.
Bwana, kwa heri.
Kama una mambo yako ya chini chini unayafanya, uache.
Kwa heri.
Samahani kwa ulichokiona.
Bila samahani,
Yule kaka hana maana yoyote. Tu ni mkaka fulani huwa ananisumbua sana. Kwa wala usijali kumhusu.
nimekuelewa kwa hilo na naamini ningependa kujua kwamba mwanzo nilijua yule ni mtu wako, lakini kwa sababu umeniambia sio mtu wako, nafurahi kusikia hivyo, kwa sababu toka awali niliona kuna kitu unacho na naamini utanisaidia mimi na familia yangu.
Ni kweli, lakini kwa sasa siwezi ongea naye kitu kikamwingia akilini. Maana bado anaona mimi ni mtu fulani ambaye sipendi maendeleo yake. Tu tumuache kwanza kwa sasa. Ila hapo mbeleni nitaongea naye tu vizuri.
Kweli binti yangu amekuwa na skendo chafu hapa mtaani, hakuna asiyejua, hata mimi mwenyewe binafsi zinaniumiza.
Ni kweli, lakini ndo binti yako. Tu inabidi umzoee, ujaribu kukubaliana naye, alafu pia umweke chini na wewe.
Naamini kila muomba Mungu huwa achoki. Najua utafanikiwa. Usijali kukatishwa tamaa kwa vituko vyake.
Kiukweli tabia yake inazidi kuwa mbaya. Maana namuona na watu tofauti tofauti sana. Alafu hapa mtaani wote tunawajua hao watu wanaotembea nao.
Nakubali kwa hilo.
Ndio, ila usijali. Mimi nitaongea naye. Nikimuona kidogo anaelekea, nitajaribu kumweka chini niongee naye. Ila na wewe pia ukiwa naye nyumbani unajaribu kukaa naye kumzungumza.
Usijali. Na kwa sasa na mpango wa kubadilishia ile biashara yako.
Sasa utaniweka wapi Misha? Nishazoea biashara yangu ya kibanda. Ni kweli, naomba niende maana naona hali ya hewa imeshachafuka. Tutaongea siku nyingine.
Just Nian, naomba niweke simu yangu kwenye chaji. Naongea na wewe. Ina maana ninachozungumza au nisikii ama inakuwaje?
Tena unatakiwa uone aibu.
Aibu ya nini?
Umesimama na msichana mdogo kabisa rika langu yule. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia nikuwekee simu yako chaji.
Ati
Sitaki.
heshima inapungua, si ndio?
Yaani wote uniangalie kama nalingana na yule. Uoni?
Hivi wewe unashindwa kuniheshimu ndani ya nyumba.
Wewe mwenyewe pia umeshindwa kujiheshimu.
Unajua tulikuwa tunazungumza kitu gani?
Nitakuheshimuje? Sitaki kujua.
Kwa hiyo kile ulichokiona ndio kimekufanya uje hapa kunivimbia mimi, si ndio?
Hivi una hata aibu
Aibu ya nini?
ya kuongea na mimi na kuniangalia?
Unavyonikuta mimi naongea na mtu, wewe unajua ni mahusiano.
Sihitaji kujua ni mahusiano wala nini, lakini kwa jinsi ulivyokuwa umesimama,
Kwani kuna kitu gani cha ajabu pale? Wewe ulichokiona ambacho cha ajabu?
Ina maana kama tulikuwa tunaongea mazungumzo yote, kulikuwa kuna mazungumzo mabaya? Ni nini tatizo?
Uliokuwa umesimama naye ni msichana mdogo kabisa rika langu. Baba fikiria ungekuwa ndo wewe umenikuta mimi nimesimama na mtu ambaye ana umri kama wako, ungechukuliaje?
Ungesimama ukanisalimia. Mimi si babako.
Kwa ule ukaribu mliokuwa mmesimama, ningeanzaje kusimama na kuanza kukusalimia? Unaona kwanza ule msichana uliokuwa umesimama naye unamjua au humjui? Au ulikuwa umesimama naye tu? Huyo. Kuna siku nimekutana naye akaniambia, "Oh, sijui ulifumaniwa sijui na nini." Nakaa na mume. Na anavyojua wewe ni mume wangu. Akati wewe ni baba. Afu bado tena unaenda kusimama naye mtu ambaye au wewe ndo unamwambiaga.
Hivi unanichukulia tu kirahisi rahisi, si ndio? Eh? Naongea na wewe.
Nakwambia ukweli.
Ukweli kuhusu nini?
Kuhusu huyo mwanamke wako.
Mwanamke wangu mimi
Ndio.
unakosa adabu.
Kweli baba umenipiga kwa sababu wewe mwanamke kweli?
Unakosa adabu.
Jasmine, nimefurahi kwa sababu umeamua kuacha kazi yako na kukaa kunisikiliza. Hiyo imenifanya nijisikie furaha sana. Nimeacha kazi zangu, nimeacha kila kitu, nimekutafuta mpaka nimefika hapa. Ila ni kitu kimoja tu kilichoniweka mbele yako. Nakupenda.
Siku nimekutana na wewe mara ya kwanza unaniuliza barabara ya kwenda barabara kubwa, nilikukataza, nilikunyima hadi namba zangu, unakumbuka? Nikakwambia ukiuliza kwa watu utafikishwa mpaka nilipo. Sasa naona umeuliza wewe mpaka ukaletwa ofisini kwangu. Kaka, sikutaki. Tena sikutaki.
Mimi nahisi kwamba ukiongea hivyo mimi kinaniingia vipi? Au mimi na feel vipi? Inabidi nirudi nyuma. Maneno angekuwa anatoka kwangu anakuja kwako.
Yaani kutoka pale nilipokuwa kwenye kibanda changu kusimama hapa, ukiona kama ndio nimekupa muda. Sawa? Kama kuna kitu kingine useme. Hiyo kama imeisha, naweza tu nikarudi nikaendelea na shughuli zangu nyingine.
Ni vile tu hujui yale ninayoyapitia. Napitia wakati mgumu. Sikatai, tuna time, tuna muda mdogo, lakini niko katika situation mbaya mbaya.
Ngoja nikwambie kitu. Kama unazidi kuendelea kuwa na kwenye hiyo nini, hiyo sijui ni situation mbaya, unaweza tu ukaniambia kama huwezi kupiga hizi swaga kwa wadada wengine, nikakutafutia tu pisi moja kali nikuletee. Kama huwezi kuipigia swaga pia nikusaidie kupiga swaga, nikusetie kila kitu uende nayo, ila sio mimi, maana sikutaki. Usiniguse tena, usiniguse wewe. Koma, koma. Huwezi kuongea bila kunigusa, huwezi. Sikupendi. Sasa unataka nikudanganye? Nikwambie nakupenda na sikupendi? Sikupendi. Hello.
Siamini kwa kile ninachokiona mbele ya macho yangu.
Oh, wewe niache nikiwa naongea na simu zangu za maana, sitaki uniguse.
Sasa leo ndio naamini. Kumbe wewe ndio uliofumaniwa.
Ninachokiona hapa ni kama vile sasa unatumia lile kosa kama vile kunichapa.
Una maana gani?
Baba yako anafahamika sana na ni maarufu hapo mtaani kwetu.
Angeline, Angeline, wewe Mungu aliniumba kwa jina lako milele, we sura yangu napokutazama zuri wako natamani kupe limwengu wewe Afrika na dunia nzima nikutangaze, raha kuelezea, malaika mimi nakupa heshima, uniongoze we mabawa na pepea. When I look at you, you my teacher, you my doctor, professor, you my president. When I look at you, you are eyes, you are dimples, you are figure, I'm a delicate. Angelina, I love you. Angelina, I need you, mama. Angelina, I love you. Angelina, I need you, babe. Nikikuwaza natamani nije uliko, kiwa nawe ndo nafurahi. Umeniweza